Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia. Ibana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Fad Media? Hope ya kwamba uko poa na unaendelea kutazama Fad Media. Kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kulike, kushare na kucomment, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe lenye alama nyekundu ili kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia. Ibana, kubwa zaidi tunafahamu tu ya kwamba wiki hii ni wiki ya kilele cha siku ya wananchi, wananchi ambao wana mambo mengi sana katika msimu ulioisha, lakini pia msimu huu wameonekana kuwa vizuri, lakini pia mengi ambayo yanaendelea kujili hasa katika klabu ya soka ya Young Africans. Tuliona mwanzo kuhusiana na issue ya kufungiwa kwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara, lakini yote kwa yote kinachoweza kuendelea ni ukimya tu mpaka sasa, na hatujajua kuna nini ambacho kinaweza kuendelea katika hilo la kufungiwa, na mpaka sasa tumeona ukimya tu ndo ambao unaendelea kutawala, na inasadikika tu ya kwamba ni lazima atumikie hukumu mpaka aweze kuimaliza. Lakini yote kwa yote, Yanga imeonekana kuwa ya moto msimu huu kutokana na usajili ambao imeweza kufanya kwa mchezaji nyota kwa maana Aziz Ki, lakini pia wengineo wengi ambao wanaendelea kusumbua akili za watu wengi, hasa kwa walimu wa timu mbalimbali hapa nchini, lakini pia wachezaji mbalimbali kuhofia na kuzungumzia pia usajili wa Yanga hasa katika safu ya ushambuliaji. Bana, kubwa zaidi tunafahamu tu ya kwamba tarehe 6 mwezi huu wa 8, kwa maana tarehe 6 Agosti ni siku ambayo ni ya kilele cha wananchi, na wengi wameweza kuzungumza yao, lakini pia kuhusiana na issue ya jezi, wengi wameweza kuzungumza yao pia kwa upande wa jezi ambazo zimeweza kutoka awamu hii, jezi za wananchi. Bana, ukiangalia hasa kwa upande wa wapinzani wao, kwa maana watani wa jadi Simba, wamekuwa ni watu ambao wanapingana vikali hasa katika usajili, lakini pia udhamini mbalimbali. Yanga wakifanya hivi basi Simba wanafanya hivi, Yanga wakifanya kile basi Simba wanafanya kile. Hii ni kuonesha tu ya kwamba ligi ya Tanzania inaenda kuzuri, lakini pia mambo yanavyozidi kuwa basi ndivyo ambavyo ligi ya Tanzania inazidi kupamba moto. Bana, wengi wakawa wanajiuliza kuhusiana na jezi kwamba jezi za Yanga time hii imekuwaje kuwaje. Wengi wakasema yao kwamba ni kama vile amebolonga vile kwamba jezi ya time hii haieleweki na nini. Ile ni kutokana na kwamba upande wa pili ile unajua kukamilisha ule msemo wa watani wa jadi, lazima kutaniana taniana ili maisha yaweze kuendelea. Comments za watu wengi ni kwamba Yanga mwaka jana wametoa vibwengo kwenye jezi, mwaka huu vijumba, mwakani watatoa mashamba. Hii kutokana na kwamba walitoa jezi iliyopita ilionekana kuwa na structure, kwa maana muonekano wa watu kwenye ile jezi, lakini jezi ambayo imetoka wakati huu ni kwamba imeonekana kuwa na nyumba na vitu vingi. Wengi wameweza kucomment ya kwao, wengi wameweza kusema ya kwao, hasa kwa upande wa Yanga unaambiwa tu ya kwamba huwezi kuelewa ukali wa jezi kama milo mitatu inakupa shida, kwa maana asubuhi, mchana, jioni milo inakuwa ni ya shida kwako, alafu uje uelewe maana ya ukali wa jezi wa Young Africans. Na kama ulikuwa hujui maana ya jezi ambazo wameweza kutoa msimu huu Yanga, basi ngoja nikupitishe kwa yale machache ambayo yameweza kutufikia. Jezi mpya ya Yanga ya nyumbani inamaanisha na imebeba maana halisi ya mali za Watanzania kama mlima Kilimanjaro, lakini pia Ikulu na kadhalika. Lakini pia jezi mpya ya Yanga ya ugenini imebeba maana halisi ya muungano na muunganiko wa matawi yote ya Yanga nchi nzima. Lakini pia jezi ya tatu ya ugenini ni jezi nyeusi ambayo imebeba maana halisi ya kuwakumbuka wachezaji wetu wote, yani kwa maana wachezaji wa Yanga wote walioweza kupita Yanga, na hiyo ndiyo maana ambayo wameweza kumaanisha Young Africans. Lakini kubwa zaidi likaja kwa mchezaji ambaye aliweza kupita Yanga na akaweza kuondoka na hatimaye pia ameweza kurejea Yanga, kwa maana ya Bernard MORRISON, kwa maana BM3. Ni mchezaji ambaye aliweza kufanya mazuri wakati akiwa Yanga, lakini pia aliweza kuondoka na hatimaye sasa ameweza kurejea Yanga kutokana na kuwa na mgogoro hapa na pale na Simba Sport Club. Ebana, MORRISON ameonekana kupangua namba za wachezaji wa Young Africans kutokana na ile namba ambayo alikuwa akitarajia kwa kuendelea nayo, ndo imeonekana kuwa ni changamoto. Ebana, heshima ya nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto anayevaa jezi nambari 3 imemfanya winga Bernard MORRISON Kupangua jezi ya mastaa wa timu hiyo baada ya kushindwa kupata namba yake pendwa nambari 3 kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Akiwa Simba, MORRISON alikuwa anavaa namba hiyo hiyo na alitaka kuendelea nayo Yanga, lakini Mwamnyeto amegoma kuiachia na kumlazimu MORRISON kumvua jezi nambari 33 beki wa kushoto David Bryson. Baada ya kuchukua nambari 33, Bryson ameshuka kwa Yusuf Asumani na kuchukua jezi nambari 21, huku Asumani akichukua jezi nambari 14 iliyokuwa inavaliwa na Paul Godfrey Boxer aliyetimkia Singida Big Stars. Haikuishia hapo, mshambuliaji Lazarous Kambole amepewa namba 17 iliyokuwa ikivaliwa na kiungo Balama Mapinduzi aliyemaliza mkataba, kiungo mpya Gael Bigilimana namba 27 iliyokuwa ya Deus Kaseke aliyetimkia Singida Big Stars. Beki mpya wa kulia Joyce Lomalisa namba 13 iliyokuwa ya kipa Ramazani Kabwili waliachana naye msimu huu. Ni mambo mengi ambayo yanaendelea kujili, lakini pia kufuatia mechi ambayo itaweza kuchezwa kwa maana ya Agosti 13 ambayo itakuwa ni mechi ya ufunguzi wa ligi dhidi ya watani wao wa jadi kwa maana Simba Sport Club ambao watakuwa wanakipiga pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini ya kwamba mtazamaji wa Fad Media unaendelea kupata mengi, lakini pia unatarajia mengi ambayo yanaweza kujili na ataweza kuendelea katika ligi, hasa msimu huu umeonekana kuwa ni msimu ambao utakuja kuwa wa moto zaidi kulingana na usajili ambao ameweza kufanya kwa maana Young Africans, lakini bado Simba wameweza kufanya usajili mzuri pia, lakini pia Azam pia ni watu ambao wameendelea kufanya vizuri hasa katika timu ambazo zinaendelea kufanya vizuri. Nikutajie mechi kadhaa ambazo Yanga wataweza kuanza nazo kwa maana mechi za mzunguko wa kwanza kwa msimu wa 2022 2023. Nikutajie mechi 15 za mwanzo ambazo Yanga wataweza kupambana. Ni kwamba mechi ya kwanza itakuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania ambayo Yanga watakuwa away kwa maana ya ugenini, lakini pia mechi ya pili ni dhidi ya Coastal Union na Yanga ambayo watakuwa pia ugenini, lakini mechi ya tatu ni Yanga SC vs Azam FC ambao Yanga watakuwa nyumbani, lakini mechi ya nne ni Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo Yanga pia watakuwa nyumbani. Mechi ya tano itakuwa ni EFFC dhidi ya Yanga ambayo Yanga pia watakuwa ugenini, lakini pia Ruvu Shooting dhidi ya Yanga ambapo Yanga pia watakuwa ugenini, lakini Namungo vs Yanga pia ambapo Yanga watakuwa ugenini. Yanga vs Simba SC ambapo Yanga pia watakuwa nyumbani, lakini Yanga dhidi ya KMC Yanga watakuwa nyumbani pia. Geita Gold na Yanga ambapo Yanga watakuwa ugenini kwa maana mechi ya 10 hiyo. Mechi ya 11 ni dhidi ya Kagera Sugar na Yanga ambapo Yanga watakuwa ugenini. Mechi ya 12 ni Yanga dhidi ya Singida Big Stars, Yanga watakuwa nyumbani, lakini mechi ya 13 Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, Yanga watakuwa ugenini. Mechi ya 14 Yanga dhidi ya Mbeya City ambapo Yanga watakuwa nyumbani, lakini pia mechi ya 15 ni Yanga dhidi ya Tanzania Prison ambapo Yanga watakuwa nyumbani. Mimi naamini ya kwamba msimu huu utakuwa ni msimu ambao ni wa moto, utakuwa ni msimu ambao wengi wataendelea kuenjoy kuhusiana na kila ambacho kimeweza kufanyika kuhusiana na timu mbalimbali hasa katika upande wa usajili. Bana, ndo jinsi ambavyo mambo yanaendelea kupolea katika klabu ya soka Young Africans hasa kuelekea katika wiki ya kilele cha siku ya wananchi. Bana, lakini kuna orodha ambayo inatakiwa uelewe kwa wewe ambaye ni mshabiki pia wa Young Africans, lakini wewe ambaye utaweza kubarikiwa kwa kuweza kufika katika afra hiyo ya siku ya kilele cha wananchi. Kuna kiwango ambacho kimeweza kuwekwa kwa maana kwamba kuna segment mbalimbali kwa maana ya vipengele ambavyo vitakuwa ni VIP na nini kwa viingilio ambavyo vitaweza kutozwa siku hiyo ya kilele cha wananchi. Kwa maana VVIP ambayo ni kubwa itakuwa ni shilingi 300,000, lakini pia VIP A itakuwa ni shilingi 150,000, lakini pia VIP B itakuwa ni shilingi 30,000, lakini VIP C itakuwa ni shilingi 20,000, lakini pia mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000 katika siku ya wananchi. Lakini bado bei ambayo imeonekana kutisha sana hasa katika tukio hilo ni ile bei ya kwanza kabisa ya VVIP ambayo ni shilingi 300,000 za Kitanzania. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza ni kwamba lisali moja tu tangu itangazwe ile bei ya VVIP ambayo ni shilingi 300,000, tiketi zimeweza kumalizika kabisa na kuashiria kwamba Yanga wako vizuri. Bana, kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea Kufuatilia Fad Media kwa updates nyinginezo nyingi ambazo zitakuwa zikiendelea kujiri, na ukumbuke tu kwamba Yanga itakuwa ni siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 8 kuelekea siku ya kilele cha wananchi, lakini kwa maana watani zao wa jadi watapishana nao siku moja tu ambao wao itakuwa ni tarehe 8 Agosti mwezi huu. Na yapi ambayo yataendelea kujili pia kwa upande wa Simba, tutaendelea kuletea update nyinginezo nyingi. Ni wewe tu kuendelea kulike, kushare na kucomment, lakini pia kubonyeza neno subscribe lenye alama nyekundu ili kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tukiziachilia. Bana, mimi naitwa Ferisha ni Faustin Lutechura Babu, ama ukipenda uniite Swagricious TZ, na hii ni